Bana, dabi ya kesho kwa wenzetu hawa, unajua wanaingia na matokeo uwanjani. Sasa tutakachowafanya hawatokuja kuamini maishani mwao wote, kwa sababu wanaamini na kikosi kizuri. Sisi ndio kwanza tunajitafuta, ila kwa mpira ambao tutaupiga kwa kesho haujawahi kutokea kwenye huu msimu tangu umeanza.
Mashabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba.
Pale mbele kuna Feitoto, kuna Mayele, unaozungumzia?
Bana, ninachoenda kukifanya mimi kabla ya kupata huduma Feitoto, ninachoenda kushika, nashika Bangala, nashika na Aucho. Ina maana mpira hawezi kupata Feitoto. Pale katikati na kuwekea Mzamiru Yassin na kuwekea na Mkude. Kesho Kanuti hana nafasi na kuwekea wale watu wamkamate vizuri Bangala na Aucho. Mpira hawezi kumfikia Faisali. Hawezi kucheza kabisa, watamkataa kesho.
Wanasema wenyewe dakika 15 Simba kashala.
Hapana, wao kusema waache waseme, kwa sababu kusema kupo. Ila kiukweli, kiuhalisia kwa game ya kesho, kama Pablo ananisikia, fundi wa mpira kutoka Spain, atakwenda kukabiliana na wale watu katikati, hawatopata mpira Faisali.
Simba kesho mnafunga.
Kwa kesho kwa kweli naitegemea Simba ipate 5 double. Ndio hivyo ninavyotegemea mimi.
Lakini Simba nyewe mnabebwa sana.
Hapana, hatuwezekani tukabebwa, tunajiamini. Hatubebwi sisi, tunajiamini.
Yanga wanasema kesho dakika 15 ndio wameshawaua.
Hapana, wawezi.
Kwa nini?
Sisi tunajiamini.
Kuna Feitoto pale, kuna Mayele, mnawazungumziaje nyinyi kama?
Wale sisi tunawachukulia poa, lakini kazi inaendelea.
Mimi ni mwana Yanga kwanza. Ninaamini timu yangu ina uhakika wa ushindi kwa sababu nimesajili kwa umakini. Kuna mtu anaitwa Mayele pale. Sawa? Kuna mtu anaitwa Makambo. Sawa? Kuna Jobu. Yaani na visiki vingi mzee. Kwa hiyo hakika ushindi upo. Wa goli hizi 2. Sawa. Sawa. Ni watu ambao tumewazoea, hamna mpya, kocha ni mpya, wachezaji amewakuta. Kwa hiyo hamna kitu pale. Na uhakika kwa sababu ni wachezaji ambao amewakuta. Alichobadilisha ni nini? Amebadilisha kitu gani? Hamna alichobadilisha. Kwa hiyo ndio maana uhakika na timu yangu, kwa sababu timu kocha aliyopo wa Yanga kasajili wengine wachezaji kasajili, sio kwamba kawakuta. Huyu kocha aliyokuja wa Simba kawakuta wachezaji, hamna alichobadilisha. Kuwapiga kuko pale pale bro.